Propaganda ya Ukraine sasa hivi imekuwa kubwa sana. Yaani mtu hayupo kwa muhusika alafu anaweza akatoa taarifa kuhusu huyo muhusika. Iko hivi. Ukraine imetoa ripoti kuhusiana na Urusi. Imeweza kutoa ripoti kwamba imepoteza wanajeshi zaidi ya 800,000. Sio 800,000, anyway, 400,000. Iko hivyo, yani imepoteza wanajeshi zaidi ya 400,000. Sasa hii story mimi natazama ni story kwa sababu ni propaganda. Uwezo ukazungumza kitu kwamba unazungumzia nyumba ya mtu fulani kwamba mle ndani kulikuwa na sahani kadhaa, labda pengine sahani 20 zimepasuka au vikombe 10 vimepasuka. Vimepasuka kabisa wakati wewe haupo kwenye hiyo nyumba. Na ndo hiki ambacho anakifanya hawa jamaa. Na wasiwasi kwamba pengine hii ni propaganda kuweza kutaka kujua idadi kamili ambayo Warusi au jeshi la Warusi limepoteza watu wangapi. Jeshi la Urusi limepoteza watu wangapi au wanajeshi wangapi kutoka kwenye nchi yake. Na ndio maana ameona kwamba wajitekenye alafu waone Putin atasemaje. Lakini cha ajabu ni kwamba Vladimir Putin amekaa kimya, hana habari ya kuwajibu kwa sababu anajua hawa ni wahuni kama wahuni wengine tu. Yani tofauti ni kwamba kuna wahuni wale wanaovuta bangi kijiweni, lakini hawa uhuni wao hawavuti bangi ila ni usumbufu tu. Na ndio maana Putin amekaa kimya, amekausha, hajawajibu. Mazungumzo yao ameyakausha kabisa, ni kama vile hajasikia. Ameona hii propaganda ambayo anaifanya haimsaidii chochote, na ndio maana amekausha kimya. Na naweza nikasema kwamba pengine sasa haya ni maneno ambayo yametoka kwenye mataifa makubwa ambayo yapo nyuma ya Ukraine. Kwa sababu ukiangalia vita ya Urusi na Ukraine, kuna watu ambao wanaendelea wanasababisha vita iendelee kuwepo. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wakiacha kutoa msaada hao watu kwa nchi ya Ukraine, vita moja kwa moja itakauka na itaisha. Lakini wamekaa kimya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Urusi inapigana na mataifa mengi sana huko nyuma, sio chini ya 20. Kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zinatoa msaada kwenye hiyo nchi ya Ukraine ni nchi nyingi sana. Juzi kati hapa tumeona ripoti kwamba amesema kwamba Volodymyr Zelensky anashukuru kuwa mataifa si chini ya 20 ambayo anamsaidia au yametoa mchango kwa ajili ya kusaidia jeshi la Ukraine. Unaweza ukaelewa ni nchi ngapi ambazo zinapigana na Urusi. Urusi anapigana na watu wengi sana. Ukimtoa Marekani, hapo ujue tu kwamba kuna Marekani, kuna Ujerumani, wakati mwingine inazingua inaingia kwenda kumsaidia huyo. Amekausha, hana habari. Kwa hiyo moja ndio maana nasemaga wakati mwingine Urusi, Vladimir Putin anapigana na watu wengi sana, na naweza nikasema ndo baba wa vita sasa hivi. Hakuna ambaye ana mbinu za kivita na ameweza kusustain kwa muda mrefu sana kwenye vita na anaendelea kuishinda vita kwa sababu anajua mbinu, anajua wapi pana shida, anajua afanye nini ili aweze kuwachapkaza hawa jamaa. Mtazamaji, tuambie kwenye comment propaganda hii ambayo anaifanya wahuni kama wahuni wengine tu. Mimi nasema hivyo. Tuambie kwenye comment hapo nini mawazo yako? Ni kweli Urusi imepoteza wanajeshi zaidi ya 400,000? 400,000 kweli amepotea? Uhuni huo. Mimi nasema ni uhuni, sijajua unasema ni nini. Asante. Tuambie hapo chini.